Jambo na karibu mtazamaji wa Kidanistars katika kukuhabarisha taarifa mbalimbali za kimichezo, ambapo hivi sasa taarifa ambayo imetoka muda mfupi kupitia kwa mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans kuhusu kocha ambaye atarisi mikoba ya Cedrick Kaze baada ya kufungashiwa virago. Tunaarifiwa kuwa kocha Juma Mwambusi ndiye atakayeshika usukani kuinoa Young Africans wakati mchakato wa kusaka mbadala wa kocha Cedrick Kaze aliyeachishwa kazi baada ya kutoka sare ya goli 1-1 dhidi ya Polisi unaendelea. Mwambusi ametangazwa rasmi na mwenyekiti wa klabu hiyo Mshindo Msolla kwamba Mwambusi atashika nafasi hiyo wakati wanaendelea kusubiri CV za makocha ambao wanahitaji kazi. Nikinukuu maneno ya mwenyekiti Msolla, anasema bahati nzuri Mwambusi aliondoka vizuri, kwani alikuwa anaumwa, ndiyo maana aliomba apumzike na Young Africans ilimsaidia matibabu na Mungu amemsaidia, anaendelea vizuri, hana ugeni na timu kwani alianza nayo msimu huu na alikuwepo Kombe la Mapinduzi. Na ameongea hivyo kuwa CV za makocha ambao wanaomba kazi zitapelekwa kamati ya ufundi ambako kuna wachezaji na makocha, hivyo tunaamini kila kitu kitakwenda sawa, ila kwa sasa Mwambusi ndiye atakaendelea na majukumu hayo ya ukocha, amesema Dr. Mshindo Msolla ambaye ni mwenyekiti wa klabu ya soka Young Africans. Kaze ameshaachishwa kazi baada ya kiongoza kikosi hicho katika mechi 18 kikishinda michezo 10, kikitoa sare michezo 7 na kikipoteza mchezo mmoja dhidi ya Coastal Union ya Tanga kwa magoli 2-1. Usisahau ku like, ku share, ku subscribe pamoja na ku comment, lakini pia vile vile usikae mbali na Kidanistars kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani.